Kutoka Nairobi, mtazamaji, sasa tusanzuke hadi Kiambu ambapo shule ya wavulana ya Lari katika kaunti hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuchoma afisi ya shule na baadhi ya madarasa. Inasemekana kuwa hali ya sintofahamu ilianza shuleni baada ya wanafunzi kunyimwa ala za muziki walizohitaji kufanyia mazoezi ya tamasha ya muziki. Wanaoishi karibu na shule hiyo walipoona miale ya moto walifika kwenye tukio kusaidia, lakini vijana hao wakawafurusha kwa mawe. Aidha, Jumapili asubuhi wazazi waliambatana hadi shuleni kuwachukua vijana wao ambao walisalia nje usiku mzima.
Wamechoma hata administration block, na administration block is very very important. Naona madarasa imechomwa. Walijaribu tu kusalvage their mattresses and boxes which are worthless. Sisi tumekasirika sana sana kama community juu wazazi wetu wamejenga hii shule sana sana sana. Ilikuwa day school, now that it is a boarding school, ndio tunashuhudia hayo mambo.
Hakuna maneno ingine, tuende na watoto until further notice. Na tulikuwa tumelipa fees yote, kwanza kama mtoto wangu ako form 4. Sasa si unaona?
Walikuwa wanataka sijui cheka nini, lakini ni ile mambo ya music na pengine tabia mbaya, watoto wakawa na tabia mbaya, wakaharibu mambo ya wakaharibu hiyo shule. Sasa hatujui hata tutarudi lini, lakini tumeambiwa tuende indefinitely, tubebe vilago vyetu, ndiposa unaona sisi iko na